Ujenzi wa bandari ya Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja kunatarajiwa kurahisisha safari za kutokea Zanzibar kwenda Dar es Salaam, kutokea Kizimkazi na Kunduchi Dar es Salaam. Akizungumzia mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha uongozi wa Rais Dr. Mwinyi, mkurugenzi wa shirika la bandari Zanzibar ndugu Akif Ali Hamis amesema bandari hiyo imeongezeka mapato mara baada ya bandari hiyo kupewa mwekezaji, ambapo mapato yaliyoongezeka kutokea bilioni 27 kwa mwaka hadi bilioni 33. Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi ni Tizray.
Tunaendelea na mradi wa Kizimkazi ambao pia unajilenga katika kujenga bandari za abiria ya mpya ambayo itawezesha sasa safari kuweza kutoka Kizimkazi hadi kuelekea Kunduchi Ununio kwa upande wa Tanzania bara. Na lengo la bandari hii mpya itawezesha kupunguza muda wa usafiri kutoka masaa 2 kutoka bandari yetu Malindi hadi kufika bandari ya Dar es Salaam na kupunguza hadi takriban dakika 45. Kwa hiyo ujenzi wa bandari ya Kizimkazi na ujenzi wa bandari ya Kunduchi Ununio itawezesha sasa ile dhana nzima ya daraja la Muungano litawezeka kupita njia ya bahari. Lengo ni kuwezesha mwananchi katika pande zozote za Muungano kuweza kufanya kazi Tanzania bara na kuwa na makazi Zanzibar, ama kuwa na kufanya kazi Zanzibar na kuwa na makazi yako Tanzania bara. Na tutaweza kuifungua mkoa wa Kusini mwa Unguja kwa ajili ya kibiashara na huduma za kwanza kuwezesha kuingiza mizigo na pia kuwezesha kufanya biashara na upande wa pili wa Tanzania bara. Na hii imejikita zaidi katika bandari zetu za abiria. Kwa hiyo tumeweza kuona tutajenga bandari ya Maruhubi, tutaboresha bandari ya Mkoani, tutakamilisha bandari ya Shumba ndani ya mwaka huu na kuanza ujenzi wa bandari ya Kizimkazi ndani ya mwaka wa fedha huu. Hivi sasa hivi tumeanza taratibu za feasibility study upande wa baharini, baadaye tutakuja upande wa ardhini, na tunatarajia kabla kukamilika mwaka wa fedha 25/26 kuweza kupata design za bandari ya Kizimkazi na kuanza ujenzi moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha bandari ile tunaikamilisha ndani ya miaka miwili. Serikali imeingia mkataba na kampuni ya China Harbour Engineering Company kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mangapwani Multipurpose Port ambayo itakuwa na gati yenye urefu wa zaidi ya kilomita 1. Bandari hii itakuwa ni bandari ya transshipment hub ama ni bandari ya transshipment ambayo itawezesha sasa mizigo mbalimbali kutoka nchi jirani ambayo inahitaji kufika kule kuweza kutoka katika bandari za kimataifa ikiwemo Singapore, Dubai na nyingineo na zile Durban za Afrika Kusini, na kuwezesha mizigo ile kuweza kuhifadhiwa katika bandari ya Mangapwani na baadaye kuweza kufika bandari jirani. Awali tulizoea Zanzibar kuhudumiwa kupita bandari jirani ikiwemo Mombasa pamoja na Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza Zanzibar sasa itakuwa na uwezo wa kujenga meli hapa hapa nchini. Mbali na kufanya matengenezo, kama tunavyoelewa sasa hivi Zanzibar ina zaidi ya vyombo 77 ambavyo vimesajiliwa katika mamlaka ya ZMA, na vyombo hivi kwa mujibu wa taratibu ya sheria kila mwaka ama kila muda vinahitaji kufanywa matengenezo ili kuweza kuhakikisha vinaendelea kutumia leseni zake kitaratibu. Na vyombo hivi wafanyabiashara wake wanapata changamoto kutokana chelezo vilokuweko, vote viko nchini Kenya pale Mombasa. Kwa kupitia uwekezaji huu utaofanyika utaweza kufaidisha wamiliki wa meli humu ndani nchini kuweza kupunguza gharama zao, lakini pia wananchi kuweza kuwekeza katika vyombo. Kadri ya bandari zinavyoongezeka uwezo wake, tuna pia utoa wito kwa wananchi kuweza kuongeza idadi ya vyombo kufaidika na biashara hii, lakini pia itatoa fursa ya kipekee kwa wananchi kuweza kupata ajira katika miradi hii ambayo inawekezwa na serikali. Bandari ilikuwa na kusanya wastani wa takriban dola bilioni 27 kwa mwaka, na mara tu baada ya uongozi wake tuliona mapato kuweza kuongezeka hadi kufikia wastani wa bilioni 33, na mwaka huu wa fedha 24/25 tumefunga hesabu zetu wakati tuna zaidi ya bilioni 36 ambazo zimekusanywa ndani ya shirika la bandari, na matarajio yetu kuwa mapato haya wataweza kuongezeka. Kwa hiyo tumeweza kuona zaidi ya ongezeko la asilimia 20 ya mapato. Awali wengi walikuwa na hofu baada ya kuingia uwekezaji binafsi mapato ya shirika la bandari yatapungua. Naomba tutoe ushuhuda kuwa mapato yetu tunakusanya kama ilivyokuwa mwanzo, licha ya kuweza kupungua mapato yale kutokana na mgawanyo ule. Kwa mapato yetu yameboreka maradufu, na hata katika mabandari ambazo tunaziendesha kama shirika bandari, bandari ya abiria Malindi ilikuwa inakusanya wastani wa milioni 360, hivi sasa tunakusanya zaidi ya milioni 800 kwa mwezi, na matarajio yetu baada ya maboresho kukamilika tukuweza kukusanya zaidi ya bilioni 1 ndani ya mwezi mmoja. Na Hii ni kwa sasa tu, matarajio yetu na projections zetu zinatuonyesha kuwa baada ya kukamilika mradi ya Mkoani, kukamilika mradi wa Fumba pamoja na CBM ya kushushia mafuta, mapato yetu yatavuka kiwango cha bilioni 42 kwa mwaka ndani ya miaka miwili ambayo inafuata. Kwa hiyo tunaona mtiririko wa makusanyo utaongezeka katika shirika bandari kadri ya wigo wa huduma zetu unavyoweza kufunguka. Ni kweli miradi inahitaji uwekezaji mkubwa, lakini pia matarajio yetu baada ya kukamilika mradi hadi fursa ya mapato pia kuweza kuongezeka maradufu.